Naomba niwakumbushe kuhusiana na PMP Company Limited, mabingwa kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Kwa wale ambao wanahitaji kupata huduma, huduma zimewakaribia karibu sana. Watu waliopo Arusha, Moshi, Kilimanjaro, huduma za PMP Company Limited zinapatikana. Lakini tunatoa wito kwa wale wenye frame za biashara, loji, misikiti na makanisa au hata nyumba binafsi. Sasa suluhisho lenu la kweli ni PMP Company Limited ambao wanajenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Unaepuka kuita gari ya kunyonya uchafu, lakini unatumia eneo dogo sana, na hilo eneo ambalo umejenga hilo sinki la choo linaweza likatumika kwa shughuli nyingine zozote zile. Unaweza kuwapigia simu PMP Company Limited wakipatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi nchi nzima na maeneo mengine nchini Tanzania kupitia simu namba ifuatayo 0768643243, na wapigie simu sasa ili wakupe huduma hii na huduma nyingine yoyote ambayo unahitaji.
Ujambo mtazamaji na karibu katika mwendelezo wa ripoti mbalimbali ambazo zinatoka pale katika eneo la Ukraine pamoja na Urusi, ambapo ripoti tulionayo ni kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 umekuwa ni usiku wa mashambulizi kwa kutumia makombora pamoja na droni, ambapo mashambulizi hayo yamefanywa kati ya pande zote mbili, Urusi pamoja na Ukraine. Kwa kuanzia ni tunatazama Urusi imefanya mashambulizi kwa kutumia ndege za Shahidi pamoja na mizinga bila kusahau makombora ya masafa mafupi katika taifa la Ukraini. Usiku wa kuamkia Julai 20, majeshi ya Urusi yalitekeleza shambulio kubwa dhidi ya jiji la Zaporizhzhia na vitongoji vyake kwa kutumia ndege za kivita zisizokuwa na rubani kwa maana ya drone, mizinga inayorushwa kwa pamoja ikiwa mingi MLRS pamoja na makombora ya masafa mafupi. Mashambulizi hayo yalisababisha majeruhi pamoja na uharibifu mkubwa miongoni mwa raia pamoja na miundombinu. Kwa mujibu wa mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Zaporizhzhia Bwana Ivan Fedorov, amesema mashambulizi hayo yaliharibu nyumba kadhaa binafsi, kuvunja vioo na kuathiri jengo la ghorofa katika jiji hilo, ambapo kupitia katika mtandao wa kijamii ameweza kuchapisha mabandiko ambapo amesema usiku wa saa 6:59 amewataka wakazi kubaki katika maeneo salama hadi tahadhari itakapotolewa rasmi. Baadaye muda mfupi, Fedorov aliripoti milipuko zaidi kuripotiwa katika maeneo mbalimbali ilipofika saa 7:45, akithibitisha kuwa mashambulizi makubwa yalihusisha ndege aina ya Shahidi ambazo zilisababisha kutokea moto katika maeneo ya wazi huku nyumba zikiteketea. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba ndege takribani 14 za Shahidi zilirushwa na Urusi katika shambulizi hili pamoja na mashambulizi mawili kwa kutumia MLRS. Jeshi la anga la Ukraine lilikuwa limetoa onyo kuhusu uwepo wa ndege za mashambulizi pamoja na maeneo mengine kushambuliwa katika maeneo hayo ya Zaporizhzhia muda mfupi kabla ya Urusi kufanya mashambulizi hayo. Katika taarifa yake, Fedorov amesema kwamba wanawake wawili wamejeruhiwa katika wilaya ya Vosiliaviskai baada ya droni ya adui kulipua nyumba yao katika kijiji cha Pairominski. Wanawake hao wenye umri wa miaka 64 na 73 walipata matibabu ya haraka. Hata hivyo, baadaye ilithibitishwa kuwa mwanamke mmoja tu mwenye umri wa miaka 69 ndiye ambaye alikimbizwa hospitali na anaendelea kupata matibabu. Fedorov pia amemtaja mwanaume mmoja aliyekuwa amejeruhiwa, ingawa taarifa kamili kuhusu hali yake bado hazijatolewa. Ifahamike katika tukio hilo, mnamo Julai 19 moshi mkubwa ulionekana ukitanda juu ya mji wa Enerhodar ambapo kumejengwa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ambacho kinashikiliwa na majeshi ya Urusi. Ripoti za mitandao ya kijamii zinasema moshi huo ulionekana kwa umbali wa kilomita nyingi huku kukiwa na madai ya kukatika kwa umeme katika eneo zima la Zaporizhzhia. Katika ziara yake fupi mjini Kiev, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomic IAEA alisema kwamba vitisho vya usalama wa nyuklia nchini Ukraine bado ni vikubwa na vinaongezeka kufuatia mashambulizi ya Urusi ambayo yamekuwa yakifanywa mara kwa mara. Hii ni ripoti ambayo inatoka katika huo ukanda wa Zaporizhzhia. Nako nchini Ukraine, zaidi ya ndege 90 za kijeshi zilishambuliwa nchini Urusi, huku Zelensky akitaka mkutano wa ana kwa ana na Vladimir Putin. Ukraine imeendeleza mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani droni dhidi ya mji mkuu wa Urusi Moscow na maeneo jirani katika kile ambacho kimeonekana kuwa ni moja ya mashambulizi makubwa zaidi ya aina hiyo katika siku za hivi karibuni. Hatua hii inajiri saa chache baada ya Kiev kutangaza kuwa iko tayari kwa duru nyingine ya mazungumzo na Urusi. Kwa mujibu wa meya wa Moscow Sergei Sobyanin, Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilifanikiwa kudungua angalau ndege 15 zilizokuwa zinaelekea Moscow kufikia majira ya saa 8 na dakika 30 za usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 20. Sobyanin amesema hakukuwa na majeruhi wala uharibifu mkubwa na huduma za dharura zilikuwa zinaendelea kutoa huduma katika maeneo ambapo mabaki ya ndege hiyo yalianguka. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba jumla ya ndege zisizokuwa na rubani 97 ziliangushwa majira saa 11 na dakika 30 alfajiri, lakini pia majira ya saa 1 asubuhi ya Jumapili ya leo. Kati ya hizo 38 ziliangushwa katika eneo la Bryansk, 11 katika mkoa wa Kaluga, 8 katika eneo la Tula, 5 katika mkoa wa Oryol. Moscow pekee ilishuhudia ndege 19 zikidunguliwa. Katika eneo la Zelenograd kaskazini magharibi mwa Moscow, jengo moja la makazi liliripotiwa kuharibiwa huku magari mawili yakiteketea kwa moto kufuatia milipuko kama ambavyo ilichapishwa katika video mtandaoni. Viwanja vikuu vya ndege vya Moscow vya Domodedovo, Vnukovo, Sheremetyevo pamoja na Zhukovsky vilisitisha shughuli zake kwa muda kama tahadhari wakati wa mashambulizi hayo ya angani kabla ya kurejea safari zake ilipofika majira ya saa 10 za alfajiri. Kwa mujibu wa Sobyanin, mashambulizi ya ndege za kijeshi zisizokuwa na rubani yamekuwa yakiongezeka jijini Moscow kwa zaidi ya wiki moja sasa, ambapo Ukraine imekuwa ikifanya mashambulizi ya aina hii kwa miezi kadhaa. Mara nyingi wamekuwa wakilenga majengo ya makazi na miundombinu ya kiraia, hatua ambayo Urusi wameitaja kuwa ni mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia. Sasa kwenye ripoti hiyo nimewaambia kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema anahitaji kufanya mkutano au mazungumzo ya ana kwa ana na rais wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amependekeza kufanyika kwa duru ya tatu ya mazungumzo na Urusi wiki ijayo mjini Istanbul, akisisitiza hoja ya mkutano wa ana kwa ana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ili kufikia amani ya kudumu. Hii ni baada ya mazungumzo yaliyofanyika mwezi Juni ambapo Urusi ilitoa pendekezo la kusitisha mapigano kwa masharti, ikiwemo kusitishwa kwa msaada wa kijeshi kutoka mataifa magharibi kwa Ukraini, jambo ambalo Kiev ilikataa. Putin katika kauli zake za awali alikubali uwezekano wa kukutana na Zelensky, lakini akatia shaka kuhusu mamlaka halali ya Zelensky ambaye muhula wake wa urais ulimalizika mwaka jana. Kwa sasa Zelensky anabaki madarakani kwa mujibu wa sheria ya kijeshi iliyoitangaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Bi Maria Zakharova amemshutumu Zelensky kwa kutumia pendekezo la mkutano huo kama njia ya kujionyesha kuwa bado ni kiongozi halali mbele ya jamii ya kimataifa na hasa mataifa ya Magharibi. Kwa mujibu wa Urusi, mamlaka ya kisheria nchini Ukraine kwa sasa ipo mikononi mwa bunge na sio tena kwa rais wa Ukraine. Katika mazungumzo yake karibuni, Zelensky alisema mkutano wa viongozi ndiyo njia pekee ya kuhakikisha amani ya kweli ya Ukraine, akisema kwamba hapo atakuwa yuko tayari. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba hakuna haja ya mkutano wa ana kwa ana hadi pale pande hizo mbili zitakapopata muafaka wa msingi kupitia mazungumzo ya kidiplomasia. Kwa hiyo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mdogo mdogo anaendelea kuyameza matapishi yake yeye mwenyewe, ambapo mtakumbuka awali alizungumza akasema kwamba yeye hawezi kuzungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, labda awe amefariki au awe amekuja kiongozi mwingine wa taifa hilo la Urusi. Na sasa tunaona anasema anahitaji kukaa kwenye meza ya mazungumzo na rais Vladimir Putin. Sasa anakuja katika nyakati ambazo Urusi wanasema hawamtambui kama kiongozi halali wa taifa la Ukraini. Tuweke nukta hapa katika tamko moja ambalo limetolewa na Ujerumani ambapo imesema kwamba Urusi inapanga kushambulia Ukraini kwa kutumia droni 2000 mara moja. Jeshi la Urusi linapanga kuzindua mashambulizi makubwa dhidi ya Ukraine kwa kutumia hadi ndege zisizokuwa na rubani droni 2000 kwa wakati mmoja, kwa mujibu wa Jenerali Christian Freuding, mkuu wa kituo cha ufuatiliaji wa Ukraine katika Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani. Akizungumza kuhusu hali ya sasa ya kivita, Jenerali Freuding amesema kwamba Urusi inapanua kwa kiasi chake uwezo wake wa kuzalisha droni kwa wingi, hatua inayolenga kuipa faida kubwa katika vita vinavyoendelea mashariki mwa Ulaya. Amesema mashambulizi ya wakati mmoja kwa kutumia idadi hiyo kubwa ya droni ni tishio kubwa kwa mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraini. Freuding amesisitiza kuwa mbinu za sasa za kukabiliana na droni kama kutumia makombora ya gharama kubwa ya ulinzi wa anga aina ya Patriot hazifai tena kwa vitisho vya droni rahisi kama zile Shahidi. Amesema droni moja ya Shahidi inagharimu kati ya euro 30,000 hadi 50,000, ili hali kombora moja la Patriot linaweza kugharimu zaidi ya euro milioni 5.
Kwa mujibu wa jenerali huyo, kuna haja ya kupatikana kwa suluhisho mbadala ili kuweza kupunguza hizi gharama zenye thamani ya kati ya euro 2000 au 4000 kwa kila kitengo ili Ukraine iweze kukabiliana na mashambulizi ya aina hiyo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mbali na ulinzi wa anga, Freuding amesema kwamba hatua nyingine ya kijeshi inayoweza kuchukuliwa ni kulenga vituo vya Urusi kama vile viwanja vya ndege vya kijeshi, ndege zenyewe, viwanda vya kijeshi vinavyozalisha droni hizo. Lakini pia jenerali huyo ameonya kuhusu mabadiliko ya msimamo wa China, akisema kwamba Beijing sasa imeacha kabisa kusambaza vipuli vya droni kwa Ukraine na badala yake wameelekeza usambazaji huo kwa Urusi. Hali hii imeifanya Ukraine kutengwa kwenye soko la teknolojia katika eneo hilo na hivyo kuzidi kudhoofisha uwezo wake wa kujilinda. Kwa mujibu wa taarifa za kijasusi kutoka Ukraine, kamanda mpya wa kikosi cha ndege zisizokuwa na rubani cha Ukraine Robert Madiate Brovedi amesema Urusi inakaribia kufikia uwezo wa kuzindua hadi droni 1000 za Shahidi kwa siku moja. Kwa maana ya Urusi wameimarisha zaidi uwezo wa utengenezaji droni, ambapo anaweza kutengeneza droni 1000 kwa siku moja. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, ushahidi wa mashambulizi makubwa tayari umeonekana. Usiku wa Julai 9, Urusi ilirusha droni 728 aina ya Shahed pamoja na Geran dhidi ya Ukraini. Usiku uliofuata iliongeza mashambulizi kwa kurusha droni 397, ikiwa ni pamoja na droni za mashambulizi ambazo ni zile ambazo wanasema ni droni ambazo zimetengenezwa kama toi kwa ajili ya kufanya udanganyifu. Hii inafanya jumla droni 1125 kuishambulia Ukraine katika kipindi cha saa 48 pekee, kiasi ambacho kinaonyesha kwamba Urusi wako vizuri katika eneo zima la kuwa na silaha, ambapo Ukraine wao wanahitaji Patriot ambazo zinatumia zaidi ya dola milioni 5 ili kuweza kushambulia droni ambazo zinatengenezwa kwa kiasi cha euro 2000 mpaka 3000 au 3000 mpaka 5000.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.